Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Uhali gani? Ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa. Binafsi yangu mimi niko vizuri, na kama unayo changamoto yoyote basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie tahfifu. Nikukaribishe tena katika Je Wajua, kipindi chako bora kabisa ambacho huwa kinakuja kukujuza mambo mbalimbali ambayo huyafahamu, ama kama ulikuwa unayafahamu basi si kwa upana wake. Niko hapa, jina langu ni Ali Mfaume, na lengo langu kubwa ni kuhakikisha na kufahamisha ama na kujuza yale mengi sana ambayo wewe unapaswa kuyafahamu muda huu. Ni Jumatatu saa 2, saa 2 na dakika 1. Tayari tuko hapa, niko mubashara kabisa mbele ya runinga yako, mbele ya TV yako. Kazi yangu ni kuhakikisha na kujuza katika kipindi chako cha Je Wajua. Na leo unataka kufahamu kwenye Je Wajua nimekuandalia kitu gani? Kitu cha kwanza kabisa katika ungo ya kwanza ya Je Wajua leo nataka kukujuza kuhusu kitu kimoja cha msingi sana. Watu wengi sana huwa wana kawaida ya kuweka password ama nywila kwenye simu zao. Lakini je, unajua kuwa kupitia emergency call, ile ambayo inapatikana baada ya mtu kufungua simu yake, unayo uwezo kuipata namba ya mtu ambaye unaweza kumpigia kwa haraka bila kuweza kutoa password ya simu yako? Unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani hili linawezekana. Ndio maana niko hapa katika Je Wajua kuweza kukujuza hilo. Watu wanaweka password kwenye simu zao, lakini inaweza ikatokea bahati mbaya, zinatokea ajali ama vitu vingine kama hivyo. Simu imepotea, haionekani, lakini kuna mtu kaiokota simu na pale juu kunakuwa kuna password. Ni kwa namna gani anaweza kufanikiwa kumpigia mtu ambaye anakuwa yupo kwenye namba yako kupitia emergency call ambayo inaonekana pale kabla ya kuweza kutoa password? Ni rahisi sana. Nadhani ulikuwa ufahamu, lakini nakujuza katika Je Wajua. Unachotakiwa kufanya wewe mwenye simu kabla haujatokewa na dhahma kama hii ya kupotelewa na simu ama matatizo mengine yoyote yale ambayo yatahitaji simu yako kuweza kutumika bila kutoa nywila ama kutoa password, unatakiwa kufanya ngo ya kwanza kabisa ni kuchukua simu yako, unaenda katika sehemu ya emergency call. Ikiwa haijatolewa password, unabonyeza katika sehemu ya emergency call. Baada ya kubonyeza sehemu ya emergency call, pale unaingia katika sehemu ya juu ya emergency call, unatapu mara mbili upande wa kulia, kuna sehemu ambayo iko pale. Ukishafungua katika simu yako sehemu ya emergency call, unabonyeza mara mbili. Baada ya kubonyeza mara mbili, kuna alama ya penseli itakuwepo pale. Alama ile ya penseli inakusaidia wewe mtumiaji wa simu kuweza kuingiza namba, na namba zile unaweza kuzihifadhi kwa kusave ama kuweza kuthibitisha majina yake, kuweka majina yake katika simu yako. Hii itakusaidia endapo ukatokewa na tatizo lolote. Mtu yeyote ambaye labda ikatokea umepoteza simu akaokota simu yako, ana uwezo kuingia sehemu ya emergency call. Baada ya kuingia sehemu ya emergency call, anaenda pia sehemu ya kulia kwenye emergency call, ataenda kuna sehemu imeandikwa emergency information. Akifika kwenye sehemu ya emergency information, atakuta nambari za simu ambazo wewe ulizisave, nambari za simu ambazo ni za muhimu sana ama za watu wako wa karibu. Endapo likatokea tatizo, tunaweza tukawapigia ama tukawapata kwa urahisi zaidi. Najua mtazamaji ulikuwa ufahamu kuhusu hili, na leo kwenye Je Wajua nimekuletea faida hii ili iwe manufaa kwa wote. Na mtazamaji ambaye unatazama hivi sasa, unaweza ukajaribu kufanya kitu hicho pia kikawa ni ukaona ni kwa namna gani kinaweza kikafanyika, ikawa ni faida kwa watumiaji wa simu, hasa linapotokea tatizo ama yanapotokea mambo mbalimbali ambayo yatahitaji simu zetu kuweza kutumika bila sisi kuwepo ama sisi kuweza kutoa password. Hiyo ilikuwa ni ngo ya kwanza katika Je Wajua. Nimekujuza kwa namna gani ambayo unaweza ukatumia simu yako bila kutoa nywila ama kutoa password na ukapata nambari ya mtu ya simu na ukaweza ukampigia. Narudia kwa mara ya mwisho, unaingia katika emergency call sehemu ya kulia, una tap pale mara mbili, kuna alama ya penseli itakuja, unaandika nambari za simu, unazisave nambari zile za simu. Ikatokea umepotelewa na simu, mtu yoyote yule ambaye anaweza akaokota simu na akataka kukurudishia akawa muungwana na mwema, anatakiwa kufanya ni kuingia kwenye emergency call, anaingia sehemu ya emergency information, anakuta nambari za simu ambazo umezisave na anaweza kukupigia bila kutoa nywila ama bila kuweza kutoa password ya simu yako. Naitwa Ali Mfaume, hii ilikuwa ni ngo ya kwanza ya Je Wajua. Tunaendelea bado, tuko hapa takriban dakika 60 kuhakikisha tunakujuza mtazamaji wa Africa TV unapata faida katika kipindi chako cha Je Wajua. Tukutane kwenye ngo ya pili baada ya break fupi sana.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, nikukaribishe tena katika ngwe ya pili ya Je Wajua. Kama ambavyo nimekujuza katika ngwe ya kwanza ya Je Wajua, tumepata kuona ni kwa namna gani emergency call inaweza ikawa faida ama kwa wewe mtumiaji wa simu pale ambapo unapata na tatizo bila kutoa nywira ama bila kutoa password ya simu yako, unaweza kuhakikisha unaweza kufanya mawasiliano kwa uzuri kabisa. Hiyo ilikuwa ni ngwe ya kwanza katika Je Wajua, nimepata kukujuza hilo mtazamaji wa Africa TV. Nikukaribisha katika ngwe ya pili ya Je Wajua. Tunakuja kukujuza hapa kuhusiana na uchumi wa bluu. Je, uchumi wa bluu ni nini? Limekuwa ni neno ambalo hivi sasa limekuwa likisikika sana masikioni mwa watu wengi sana. Watanzania wengi wamekuwa wakisikia kuhusiana na uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni kitu gani? Uchumi wa bluu unajishughulisha na vitu gani? Nini hasa ambacho kinapatikana katika uchumi wa bluu? Tuko hapa kuweza kukujuza mtazamaji wa Africa TV. Kama ambavyo nimejitambulisha hapo awali, jina langu naitwa Ali Mfaume, lakini siko peke yangu. Niko na mwenyekiti wa mabaharia wa jumuiya, mwenyekiti wa jumuiya ya mabaharia nchini Tanzania, anaitwa Mr. Benjamin Frank ama Frank Benjamin. Karibu sana katika studio za Africa TV.
Asante sana, asante sana ndugu, asante ndugu mtangazaji.
Karibu sana. Naam, tumemjuza mtazamaji wa Africa TV leo tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na uchumi ama uchumi wa blue, ama blue economy kitaalamu ikifahamika hivyo.
Yeah,
Limekuwa ni neno ambalo hivi sasa linasikika sana masikioni mwa watu. Watu wanasikia sana kuhusiana na uchumi wa blue.
ni kweli.
Nadhani labda lingekuwa swali letu la kwanza, Mr. Benjamin, nini hasa uchumi wa blue?
Yes.
Mtu anaposikia uchumi wa blue aelewe nini ama afahamu nini kuhusiana na uchumi wa blue?
Sawa sawa. Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali lako. Neno hili uchumi wa bluu limekuja kusikika hasa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kunadi sera zake wakati anaomba ridhaa ya kuiongoza Zanzibar kwamba kipaumbele chake yeye kitakuwa katika uchumi wa bluu.
Naam. Naam.
Sasa tunapozungumzia uchumi wa bluu tuna maana ya shughuli zote zinazofanyika kwenye maji hususan bahari. Lakini watu wengi wanajua baada ya kauli ile ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar hususan katika swala la uvuvi. Kwa hiyo walio wengi wanajua kwamba uchumi wa bluu ni uvuvi tu peke yake, lakini katika uhalisia uchumi wa bluu ni shughuli zote za kiuchumi zinazofanyika kwenye maji.
Shughuli zote zinazofanyika kwenye maji.
Yeah.
Umezungumza swala hili limekuja katika, nadhani limezaliwa katika minajili ya kisiasa, hasa ambapo tumeona Dr.
Yes.
Hussein Ali Mwinyi, rais wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, wakati ananadi sera zake kwamba miongoni mwa vipaumbele ambavyo yeye aliviweka ni swala zima la uchumi wa bluu.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Wengi wakalitafsiri hili neno ama uchumi wa bluu kwamba ni uchumi ambao unaopatikana katika bahari, uvuvi.
Yeah. Uvuvi. Yeah.
Lakini umesema ni vyote ambavyo vinasababishwa na vyanzo vya maji.
Yeah.
Ina maana sio bahari peke yake.
Hili swala tunachukulia bahari kwa sababu haya maji mengine yote haya, lakini kitu kikubwa kinachokompea maji yote ni bahari, na ndio sababu wanaposema blue zone wana maana ya mbingu inapo reflect kwenye maji inaonyesha ile rangi ya blue, kwa sababu maji kama maji hayana rangi, lakini kwa wingi wa bahari utakuta mawingu yana reflect kwenye maji yanaleta rangi ya blue, tofauti na kwenye mito.
Rangi ya bluu,
Kwa hiyo tunazungumzia uchumi wa bahari.
uchumi wa bahari.
Yeah.
Sasa kama umesema vyanzo vya maji, maana yake shughuli zingine zinazofanywa kwenye vyanzo vingine vya maji kama vile mito na maziwa wenyewe haviingii katika uchumi wa bluu.
Mimi nafikiri tunachukulia bahari kwa sababu yenyewe ndio inajumuisha aina tofauti za uchumi kwa wingi.
Aina tofauti za uchumi kwa wingi kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Kwa mfano kuna uvuvi, lakini kuna utafutaji wa mafuta na gesi. Huo ni uchumi ambao unapatikana kwenye bahari. Lakini vile vile kuna utalii, lakini vile vile kuna michezo
Nadhani hizo ni fursa ambazo nazitaja ambazo zinapatikana katika uchumi wa bluu.
zinapatikana kwenye yeah.
Mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo tunakujuza leo kuhusiana na uchumi wa bluu. Je, ulikuwa unafahamu uchumi wa bluu ni nini na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika uchumi wa bluu? Yuko hapa Huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya mabaharia nchini Tanzania, anaitwa Mr. Benjamin Frank, ambaye tuko naye hapa tunazungumza ama tunakujuza mtazamaji wa Africa TV kuhusiana na uchumi wa bluu. Ameweza kutujuza kwamba uchumi wa bluu ni ule uchumi ambao kisababishi chake ama chanzo chake kinatokana na chanzo cha maji, hasa ikitajwa bahari.
Yes.
Je, ni fursa gani ambazo zinapatikana katika uchumi wa bluu ukiachilia mbali uvuvi ambavyo kila mtu labda amekuwa akifahamu hivyo kwamba uchumi wa bluu kinachosababisha ile iitwe uchumi wa bluu ama fursa ambayo inapatikana katika vyanzo vya bahari ni uvuvi peke yake. Fursa zipi zingine ambazo zinapatikana ukiachilia mbali swala zima la uvuvi?
Ukiachilia uvuvi kwa sababu umezoeleka, na hususan uvuvi uliozoeleka ni uvuvi wa roko, lakini ule uvuvi mkubwa kabisa bado haujafanyika nchini kwetu, kwa maana ya wawekezaji kuja kuchukua leseni na kuwekeza, bado haujafanyika.
Sawa sawa.
Na ndio sababu hata serikali inafanya jitihada za kuleta vyombo vya uvuvi ili iweze kuleta uchumi katika nchi yetu kupitia huo uchumi wa bahari. Lakini ukiondoa huo uvuvi, kuna shughuli nyingine za kiuchumi kama vile utalii, lakini kuna masuala haya tunayozungumza ya mafuta na gesi, kwa sababu mafuta na gesi vinapatikana baharini.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kuna masuala ya michezo. Kuna michezo ya baharini ambayo wenzetu huko Ulaya wanapata pesa nyingi sana. Sisi kwetu hakuna hiyo michezo ya baharini.
Ni michezo kama ipi ambayo inaweza ikawa chanzo cha uchumi?
Ni michezo ya mashindano kama vile unavyoona mitumbwi, ngarawa. Kama uliwahi kuona kuna michezo mingine watu wanasimama katika aina fulani kama ya mitumbwi au ubao, lakini wenyewe unakuwa na tanga alafu wanakimbia hivi.
Oh, okay.
Ile ni michezo ambayo inaleta pesa nyingi, lakini sisi kwetu hapa fursa zile bado hazijaanza, hatujaziona.
Bado hatujaziona au hatujaanza kuzitumia.
Ya.
Okay, sawa. Mr. Benjamin, tumeona kwamba tuna uchumi wa bluu ambao, na hasa neno hili uchumi wa bluu, nadhani kama ambavyo umepata kuelezea hapo awali, limepata kusikika sana ama kufahamika sana katika nchi ya Zanzibar, katika nani tunazungumzia kwamba Tanzania visiwani Zanzibar.
Yes. Ndio. Ndio. Ya.
Lakini ukija katika upande wa Tanzania bara huku tunaamini kwamba kilimo, nadhani sasa hivi kidogo kabla ya rais aliyepita hayati Dr.
Ndio.
John Magufuli, ambapo kipaumbele yeye aliweka katika uchumi wa viwanda, tukaja na swala zima la uchumi wa viwanda. Lakini hapo nyuma kidogo au hapo awali, maisha ya Watanzania wengi yamekuwa yakitegemea sana katika kilimo. Sasa kwa sababu tunategemea katika kilimo, hatuwezi sisi pia tukaita kwamba ulikuwa ni uchumi wa kijani kama ambavyo sasa hivi tunasikia kuna uchumi wa bluu.
Ya, inawezekana kwa sababu tunapozungumza uchumi wa bluu ni neno ambalo limebuniwa kuvutia watu ili wajue fursa zinazopatikana katika huo uchumi wa bluu, na watu waanze kujiuliza uchumi wa bluu ni nini, ili mwisho wa siku wajikite sasa kujua kwamba uchumi wa bluu ni upi na fursa zake ni zipi. Kwa hiyo hata kilimo kwa sababu ni kijani, kama ingebuniwa au kama ingekuwa ni kipaumbele kile ambacho kiliingia kama lilivyoingia hili neno la uchumi wa bluu, basi na ile lingeitwa kwa uchumi wa kijani. Ya.
Kwa hiyo ni katika namna ya ubunifu tu na kuhakikisha ni kwa namna gani basi Watanzania wanaweza kulichukulia kwa umuhimu swala hilo hapo.
Ya. Ya.
Zanzibar awali kabla ya kuingia kwa rais aliyepo madarakani hivi sasa, tunamwongelea Dr.
Ndio.
Hussein Ali Mwinyi, alikuwepo rais aliyepita, lakini hatukupata kulisikia neno hili sana kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Ni kitu kipya ambacho kimekuja, amekuja nacho Dr. Hussein Ali Mwinyi, ama ni kitu ambacho kilikuwepo lakini kimepewa kipaumbele sana hivi sasa?
Hichi kitu kilikuwepo toka mwanzo, lakini Dr. Mwinyi yeye ameona kipaumbele chake kiwe hichi. Hususan taifa la Zanzibar tunaweza kuita ni taifa la meli.
Ndio. Taifa la meli.
Ni kisiwa. Kwa hiyo visiwa vingi shughuli zake sana sana za kiuchumi huwa zinapatikana kwenye bahari.
Ndio.
Na ndio sababu Mheshimiwa Dr. Mwinyi ameliona hilo, kwa sababu eneo kubwa la Zanzibar limezungukwa na bahari. Sasa ni vipi yeye anaweza kutengeneza fursa za kiuchumi katika bahari? Na ameshaona kwamba katika bahari kuna uchumi mkubwa sana. Kama yeye atatoa kipaumbele katika fursa za kiuchumi kwenye bahari, ina maana kwamba uchumi wa Zanzibar utakuwa, lakini Tanzania kwa ujumla, lakini vile vile hata wananchi wataongeza kipato kupitia katika huo uchumi wa bluu, kwa sababu Kisiwa kimezungukwa na bahari.
Kisiwa kimezungukwa na bahari.
Yeah.
Inaaminika kwamba asilimia kubwa ya mapato ambayo yanakusanywa katika sehemu ya Zanzibar ama sehemu ya Tanzania visiwani yanatokana na bahari ama uchumi wa bluu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni kwa kiasi gani mapato ambayo yanayoingizwa kutokana na bahari yamekuwa yakichangia kukua kwa uchumi wa Zanzibar?
Mimi naweza kusema ni mapato mengi. Kwa mfano, kuna bandari, kuna bandari kavu na bandari hizi za kwenye maji. Lakini hizi bandari kavu zinazalishwa na bandari ambazo ziko kando na bahari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utakuta Zanzibar wanapata pato la taifa kupitia bandari ambazo zenyewe ziko pamoja na huo uchumi wa bahari. Na ndio utakuta Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi sasa hivi wana mpango wa kuongeza bandari nyingine kubwa zaidi ya bandari ile, ili yote kuongeza zile fursa ambazo zinapatikana katika huo uchumi wa bahari.
Bandari nyingine. Uchumi wa bluu. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo utakuta uchumi wa Zanzibar unategemea sana bahari, na wameona kwamba karafuu tu peke yake hazitoshi, lakini lazima waongeze uchumi kupitia bahari, ambao nimezungumza kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana katika uchumi huo ambazo nimezitaja: uvuvi, utafutaji wa mafuta na gesi na usambazaji, lakini michezo pamoja na utalii.
Uvuvi, umesema mafuta, gesi, michezo.
Yeah.
Hapa kwenye mafuta na gesi, mafuta na gesi ina maana bahari inatumika kama nyenzo ya usafirishaji ama inakuwaje hii fursa ya katika mafuta na gesi kupitia uchumi wa bluu ama bahari?
Bahari kwanza inatumika, mafuta kwa wingi huwa yanapatikana baharini.
Mafuta yanapatikana baharini.
Yeah, pamoja na gesi.
Nadhani ni elimu mpya hii mtazamaji wa Africa TV tunapata kuipata hapa. Je, ulikuwa unajua kwamba mafuta na gesi yanapatikana baharini? Ni miongoni mwa fursa hizo ambazo zinapatikana katika uchumi wa blue ama blue economy kitaalamu ukifahamika hivyo. Tunaye hapa Mr. Frank Benjamin Chuma, huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya mabaharia nchini Tanzania.
Yeah.
Anatujuza kwamba mafuta na gesi pia ni miongoni mwa fursa ambazo zinapatikana katika uchumi wa blue. Sasa nadhani hapa kidogo ungetufahamisha zaidi, pengine kuna mtazamaji anayetazama hivi sasa alikuwa afahamu kwamba mafuta na gesi yanapatikana katika bahari.
Ndio.
Huwa yanachimbwa chini katika bahari tunapata yale mafuta ama yanapatikana vipi?
Mafuta na gesi huwa yanapatikana chini ya bahari, kwenye ile floor ya bahari.
Chini ya bahari.
Yeah. Tunapozungumzia mafuta na gesi kunakuwa na vyombo ambavyo vinakuja kudrill. Ni aina fulani za meli maalum kwa ajili ya utafutaji na uchimbaji wa gesi. Sasa zile meli ambazo zinazochimba mafuta na gesi kwa jina huwa zinaitwa rig. Kazi yake ni kufanya uchimbaji wa mafuta kutoka kwenye sakafu ya bahari, kwa maana ya kwenye ardhi baada ya maji chini.
Kutoka kwenye sakafu ya bahari. Mafuta ambayo yanapatikana ambayo yanachimbwa kutoka baharini ni mafuta ya namna gani? Ni mafuta haya ya kuendeshea vifaa mbalimbali kama vile petroli na diesel, ama ni mafuta ya namna gani ambayo yanapatikana huko?
Ya ni mafuta haya ambayo tunayoyatumia wakati yanachimbwa kule yanakuwa ni mafuta mazito, wanaita cold oil. Wakati inachimbwa baadaye ndo inakuja sasa inachakatwa, wanaanza kutoa aina tofauti tofauti za product ambazo zinapatikana na mafuta. Maana ndani yake unaweza kupata baada ya kuchakata unapata mafuta ya taa, petroli, dieseli, mwisho kabisa unamalizia na lami.
Baada ya kuchakata.
Hata bidhaa nyingine za plastiki zinatokana na mafuta vile vile.
Sawa, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo. Sisi tunakujuza hapa kwenye kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua, kuhusiana na uchumi wa bluu. Ulikuwa unafahamu kama mafuta yanapatikana katika bahari ama ni miongoni mwa fursa ambazo zinapatikana katika uchumi wa bluu? Tumekujuza hayo katika kipindi chako bora kabisa cha Je Wajua, na nimekwambia tunakujuza hapa kuhusiana na uchumi wa bluu. Bado tuko na wewe tukuhakikisha unaendelea kupata faida ya kuweza kutazama Africa TV mubashara kabisa unatupata, lakini pia mtazamaji wewe ambaye unatumia simu janja unatupata kule katika mitandao ya kijamii ama katika mtandao wetu wa Facebook kama Africa TV unatupata hivyo. Unaweza ukadondosha komenti yako kama ni ya swali na kitu chochote, alafu tutakuja kuisoma baadaye itakapofika muda wa maswali, na mtazamaji wewe unayetazama pia baadaye utapata fursa ya kuweza kutupigia simu na kuweza kuuliza swali lolote kuhusiana na uchumi wa bluu. Nadhani Wazanzibari hivi sasa wanafuatilia vizuri na wako wana furaha sana kwa sababu pengine neno hili limetokea kwao. Wakati tunaona kwamba Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi wakati ananadi sera zake, ilikuwa ni kitu ambacho yeye alikipa kipaumbele sana, na Watanzania wengi tukaja kujua kuhusiana na uchumi wa bluu baada ya kusikia kutoka kule kwa Wazanzibari.
Ni kweli.
Ni kwa namna gani ama kipaumbele kiasi gani kwa sisi Watanzania wa huku bara tunaipa thamani uchumi wa bluu ukilinganisha na Zanzibar?
Ndio.
Wenyewe kule ndi wanategemea mapato yao yanategemea kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vipi kwa upande wa Tanzania, uchumi wa bluu unachangia kiasi gani mapato ya Tanzania hasa kwa upande wa Tanzania bara?
Tunapozungumzia Zanzibar na Tanzania bara, yote kwa pamoja tunaichukulia kwamba ni nchi moja, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaunganishwa na hayo maji, na kwa maana hiyo hata Tanzania bara tunategemea vile vile fursa hizi zinazopatikana katika uchumi wa bahari ili kunyanyua kipato cha mwananchi mmoja mmoja, ukiondoa uchumi wa nchi kwa ujumla.
Nchi moja na Ndio.
Sasa shughuli ambazo sisi tunategemea sana sana ni shughuli za uvuvi, kama nilivyokwisha kuzungumza masuala ya mafuta na gesi, lakini vile vile katika swala zima la usafirishaji kwa maana ya meli, kwa sababu hizi shughuli zote zinaleta uchumi. Tunapozungumzia masuala ya uchumi tuna wigo mpana sana. Sasa hivi utasikia upande wa bandari huku nje kuna meli nyingi sana zinajazana kule. Kwa maana hiyo zinapokuja meli, shughuli zile za usafirishaji ni moja ya fursa za kiuchumi ambazo nchi yetu inapata. Na vile vile kuna mataifa mengi ambayo sisi kijiografia tumepatikana nayo ambayo hayana bahari.
Ana bahari.
Kwa hiyo mara nyingi huwa yanategemea kusafirisha mizigo yao na bidhaa nyingine kupitia kwenye bandari yetu.
Bandari yetu.
Kwa hiyo sisi tunanufaika kutokana na huo uchumi wa bahari. Yeah.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, mimi bado naendelea kufurahia kuwepo hapa katika kipindi cha Je Wajua. Naamini pia mtazamaji wangu unafurahia hivyo kwa sababu tunapata elimu kuhusiana na uchumi wa bluu. Tulikuwa tufahamu fursa mbalimbali ambazo zinazopatikana katika uchumi wa bluu, sio tu uvuvi peke yake kama ambavyo wengi walikuwa wakidhani hivyo, na wale wengine ambao walikuwa hawafahamu kuhusiana na uchumi wa bluu, hivi sasa tumepata kufahamu kwamba ni uchumi ambao unasababishwa na vyanzo vya maji hasa kutoka katika bahari. Sasa hivi sasa tuende tukapate mapumziko mafupi, alafu tutakaporejea itakuwa ni wasaa mzuri kabisa wa wewe mtazamaji kuhakikisha unatupigia simu, unauliza swali lolote kuhusiana na uchumi wa bluu na vitu vingine kama hivyo. Lakini kabla wakati huo haujafika ama tujapata fursa hiyo pia ya mtazamaji wewe kuweza kushiriki nasi mubashara kabisa, kuweza kupiga simu na kuweza kuuliza swali hapa, kumuuliza swali Frank Benjamin ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabaharia nchini Tanzania. Unajua hii uchumi wa bluu umekuja baada ya kama ambavyo tumesema mwanzo, umezaliwa na masuala ya kisiasa, umeletwa na sera za kisiasa.
Yeah.
Tutegemee kwamba baada ya muda mfupi kipaumbele tena kitakuwa kingine, kitahama kutoka kwenye uchumi wa bluu na kuwa kitu kingine.
Labda kiwe kingine, lakini katika swala la uchumi wa bluu au uchumi wa bahari itabaki kuwa hivi uchumi wa bahari.
Itabaki kuwa hivyo hivyo.
Na fursa zake zitakuwa ni zile zile za ambazo nimezizungumza hapa.
Sawa.
Labda kitokee kingine nje ya bahari na chenyewe kitakuwa na lugha yake au namna yake ya kujitambulisha au kujieleza, kama vile tulivyokuwa tunataka kufananisha na kilimo, kusema labda uchumi wa kijani.
Nje ya bahari. Sisi na kilimo, uchumi wa kijani kama hivyo. Sisi Tanzania tulikuwa tuna uchumi wa viwanda ambayo ni sera pia ambayo ililetwa na hayati rais aliyopita Dr. John Pombe Magufuli. Wakati anaingia madarakani alikuja na uchumi wa viwanda. Kule Zanzibar
Uchumi wa viwanda, Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Magufuli yeye aliuasisi, yani aliuendeleza.
aliuendeleza
Lakini uchumi ule wa viwanda ulianzishwa na baba wa taifa, na ndio sababu utakuta kulikuwa na viwanda vingi sana, viwanda vya nguo, viwanda vya ngozi, viwanda vya kutengeneza viatu na kadhalika.
baba wa taifa. Sawa sawa.
Karibu bidhaa zote zilikuwa zinatengenezwa hapa. Betwis National, sindano, Pemashapu, nyembe hizo za kitambo. Kulikuwa na kiwanda cha maturubai kule Morogoro kinaitwa Canvas, lakini kuna Bola hapo kilikuwa kinatengeneza viatu na kingine Moro Shoes na kadhalika. Viwanda vya nguo ndio usiseme vingi tu, kwa sababu Mwalimu kipindi hicho alikuwa na uhusiano mzuri na Wachina. Kwa hiyo utakuta viwanda vilianzishwa kipindi hicho. Kwa hiyo mheshimiwa yule aliyepita alikuja kuvifufua vile vilivyokuwepo, lakini kuvianzisha viwanda vingine.
Sawa sawa. Viwanda vingine vipya.
Yeah.
Zanzibar tumeona Uchumi wa bluu limekuwa ni neno ambalo sasa hivi hata viongozi wengi wakizungumza upande wa kule ambao ni wawakilishi wa Baraza la Mapinduzi kule wanazungumza sana kuhusiana na uchumi wa bluu.
Ndio.
Kitu gani kingine ambacho kipo kule tofauti na uchumi wa bluu? Kama ambavyo sisi labda huku tunaweza tukasema tuna kilimo kama ni uti wa mgongo wa Watanzania wengi, lakini pia tuna swala zima la viwanda kama swala ni ambalo lipo.
Yeah.
Lakini kule tunasikia sana uchumi wa bluu. Ukiachilia mbali uchumi wa bluu ama chanzo cha bahari ambacho kimekuwa ni chanzo cha uchumi kwa Wazanzibari wengi sana, kitu gani kingine ambacho wenyewe wanajitanabaisha nacho kama ni chanzo cha mapato ama chanzo cha kukuza uchumi?
Chanzo cha mapato kingine kule kuna kitu kinaitwa mwani.
Mwani.
Ambao na wenyewe nao vile vile huwa unalimwa kwenye maji kwa maana ya bahari.
Mwani ni zao hilo.
Mwani ni zao ambalo nalo limepewa kipaumbele katika huu uchumi wa bluu.
Kwa hiyo ni fursa pia ambayo ipo inapatikana ndani ya uchumi wa bluu.
Ya, ni fursa. Ya.
Fursa nyingine ni zao la namna gani hili mwani?
Mwani ni zao fulani sijajua bado kulielezea kwa undani, lakini ni zao ambalo lipo na lenyewe vile vile linaongeza uchumi.
Inaongeza na kukuza uchumi.
Linakuza uchumi ambao ni fursa inayopatikana kwenye huo uchumi wa bluu vile vile.
Nadhani kwenye uchumi wa bluu.
Ya.
Wazanzibari ambao mnafuatilia kipindi cha Je Wajua hivi sasa, ni fursa adhimu sana hii. Hem, tupigeni simu mtuambie, mtueleze kuhusiana na zao hili la mwani, sio? Linalopatikana pia katika uchumi wa bluu ama ni miongoni mwa fursa ambayo inapatikana katika uchumi wa bluu. Zao hili linalimwa katika bahari.
Ya.
Hatari sana. Ni fursa hizo ambazo zinapatikana katika uchumi wa bluu, mtazamaji wa Africa TV. Na nambari za simu hivi sasa unapata kuziona kwenye skrini yako ama runinga yako. Ni wakati mzuri kabisa wa wewe kuweza kushiriki nasi mubashara kabisa. Fursa adhimu hii ya kipekee inatoka kwangu kuja kwako mtazamaji wangu. Wewe ndiye ambaye unasababisha mimi na kuwepo hapa. Kwa hiyo ni fursa yako pia kuweza kunipigia simu kwa nambari hizo ambazo unaziona kwenye runinga yako, kushiriki nasi kwa kuuliza swali ama kuchangia chochote kuhusiana na mada ya uchumi wa bluu. Sisi bado tuko hapa, niko na Mr. Frank Benjamin, mwenyekiti huyu kutoka Jumuiya ya Mabaharia nchini Tanzania. Tuko hapa tunaendelea kudiscuss uchumi wa bluu, na kama ambavyo unaona mazingira yetu pia yanaonekana kiblue blue vile, tunaendana sawa kabisa na uchumi wa bluu.
Ya.
Ukiangalia taa zetu kidogo zimeweza kumeremeta na kupendeza zikiashiria uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu kama uchumi wa bluu, tumeweza kuangalia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Utalii, tunawezaje kutumia uchumi wa bluu katika swala zima la utalii? Ulisema utalii ni miongoni mwa fursa pia ambazo zipo katika uchumi wa bluu. Huu utalii tunautumia kwa namna gani? Tukiangalia kabla sijapeleka swali langu moja kwa moja, ukiangalia katika mbuga za wanyama labda kwa mfano, tunasema kile ni chanzo cha utalii, pengine kuna watalii wanatoka nje ya nchi kuja katika nchi yetu kuangalia wanyama, umeona, kuangalia labda vivutio mbalimbali vya vitalii ambavyo vinapatikana labda katika mbuga za wanyama, hasa wanyama tofauti tofauti.
Ndio.
Katika bahari ni utalii tunaweza kufanya utalii wa namna gani, ama ni kwa namna gani basi mtu anaweza akaja akasema anakuja kufanya utalii hasa katika uchumi wa bluu?
Aha, utalii katika uchumi wa bluu uko mwingi. Kuna utalii ule wa kwenda kuangalia bustani kule chini ya bahari, aina tofauti tofauti za samaki wa mapambo.
Hivi ndani mule kuna bustani chini.
Bahari jinsi ilivyo, kama unavyoona nchi kavu, mazingira yake kule chini. Bahari ina milima, bahari ina mabonde, bahari ina mimea na kuna miti na kuna mikondo na sehemu nyingine kuna mito ndani ya bahari.
Ndani ya bahari kuna mto. Kitu kipya hicho mtazamaji wa Africa TV, ulikuwa unajua kwamba ndani ya bahari kuna mto? Mr. Frank Benjamin anatujuza hapa, ndani ya bahari pia kunaweza kuwa kuna mto. Tuendelee.
Na mito inaweza ikatoka nchi kavu ikapita kwenye bahari na ikatoka sehemu nyingine vile vile.
Sawa sawa.
Sasa kuna aina za samaki wa mapambo, na ili uzione hizi kunakuwa na wale madaiva ambao ndio wanaofanya huo utalii wa kwenda huko na kupiga picha ambazo nyingine na sisi tunaweza tukaziona baada ya kupigwa huko chini bila sisi kufika huko chini. Lakini vile vile Zanzibar kuna sehemu moja, kuna wabunifu fulani walitengeneza chumba ambacho ukiingia humo basi unawaona samaki ukiwa katika hicho chumba ambacho kimetengenezwa kwa vioo. Huo unawaona ya.
Unaona samaki wanaopatikana baharini.
Huo ni utalii. Lakini kama nilivyosema, kuna visiwa vingine vidogo vidogo ambavyo mara nyingi sana watalii huwa wanapenda kwenda kupumzika.
Kupumzika. Sawa sawa.
Huo ni utalii.
Lakini kuna maeneo ya kihistoria ambayo mengine yamebaki kumbukumbu zake zimemezwa na bahari.
Mm.
Mfano, kuna kumbukumbu nyingi za kihistoria maeneo ya Lindi.
Mm.
Huo ni uchumi vile vile, utalii wa bahari ya na kadhalika.
Utalii wa bahari. Mm. Sawa, tumepata kuona hapa mtazamaji wa Africa TV, miongoni mwa fursa zingine ambazo zinazopatikana kupitia nyanja ya utalii katika uchumi wa bluu, tumeambiwa ndani. Ngoja tupokee kwanza simu ya mtazamaji alafu tutarejea tena. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu sana.
Kaifa halukum?
Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi? Punguza sauti ya runinga alafu tusikilizane kupitia
Naitwa Mahmud Mubarak Muhammad na simu kutoka Tandika, Dar es Salaam.
kutokea Tandika. Karibu sana uweze kushiriki nasi kuhusiana na uchumi wa bluu. Punguza sauti ya runinga yako na tusikilizane kupitia simu yako ya mkononi tafadhali.
Mada nzuri, tumefurahi sana kuwasilisha hapa.
Ndio. Mchango wako au swali kuhusiana na uchumi wa bluu?
Inshallah. Nilikuwa na swali.
Ndio. Swali lako ni lipi?
Swali langu ni hii mito inakuwa kwenye bahari inakuwaje? Mito inaweza kuvuka vipi au inakuwa kwa vipi mto?
Mito
Mito, yaani mito inapita kwenye bahari.
inayopita kwenye bahari. Rudia tena swali lako samani.
Yaani mito ambayo
Rudia swali lako.
mito ambayo ule mto ambao unapita ndani ya bahari.
Ndio.
Nilikuwa nauliza kuhusu mto ambao unapita kwenye bahari,
Ndio.
inakuwa mto unakwenda wapi au unakuwa vipi?
Aya, sawa. Shukrani sana. Asante sana kwa kufuatilia kituo chako bora kabisa cha televisheni cha Africa TV na kuweza kuuliza swali. Tunalipatia ufumbuzi ama majawabu yake muda si punde. Sawa, kabla hatujaendelea huko, kuna mtazamaji alikuwa ameweza kuuliza swali hapa. Anauliza hii mito ambayo inakuwa inapita katikati kwenye bahari inakuwa inakwenda wapi?
Aha, wakati mwingine huwa haiendi kwa maana ya kutoka, lakini wakati mwingine ule mkondo wa mto unapoingia basi huwa unatengeneza ile njia yake ndani ya bahari mpaka utakapoisha, kwa sababu bahari ina mapana na marefu.
Mm, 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 mm,
Lakini wakati mwingine huwa inaweza ikatoka, lakini isitoke moja kwa moja kwa maana ya kuonekana, lakini inaweza ikaacha chemchem kando kando ya bahari.
mm.
Na ndio sababu wakati mwingine unaweza ukachimba, kawaida bahari huwa ina maji chumvi, lakini unaweza ukachimba hapa ukapata maji baridi, afu ukashangaa kwa nini napata maji baridi hapa wakati hii ni bahari.
Sawa sawa. Ina maji chumvi ndio. Maji matamu. Kwamba kwa nini kuna maji baridi? Nini bahari?
Yeah.
Nadhani kabla nilikuwa sijaendelea kwenye swali langu huku, tuje hapa hapo kwenye mito.
Ndio.
Ukiangalia bahari kuna mito mingine ambayo tunasikia kwamba mto huu unapita unaenda kumwaga maji baharini katika bahari fulani.
Ndio. Yeah.
Sasa chanzo cha maji ya bahari, maji ya bahari ukiachilia mbali chemchemu ambayo inapatikana chini ama yanatoka kule chini, chanzo gani kingine ambacho kinafanya bahari ishamiri ama kiwe ni chanzo cha maji yanayopatikana katika bahari ukiachilia maji ambayo yanamwagwa kutoka katika mito?
Bahari bwana ni nature ambayo haina chanzo.
Ni nature ambayo haina chanzo.
Kwa sababu tukisema chanzo, mto tunaweza kusema ukawa pengine kuna maji yanatoka milimani huko, na unaweza ukafuatilia mto ukaona chanzo chake kiko wapi, lakini bahari haipo hivyo, haina chanzo.
Yanamwaga maji mtoni. Bahari haina chanzo. Kwa hiyo kuna maji ambayo yanatoka mtoni yanaweza akaja akamwaga baharini pale
Mengi tu, kwa sababu mito yote unayoiona na maji yote haya mafuriko sijui nini, yote yanakwenda kwenye bahari.
Yote yanakwenda kwenye bahari.
Yeah.
Sawa, ndivyo hivyo, sisi tunaendelea kunufaika hapa ama kustafidi. Kiswahili kimoja sanifu kabisa mtazamaji wa Africa TV, kustafidi na kuhusiana na uchumi huu hapa wa bluu. Umeweza kutufungulia mambo mengi sana. Nasubiri simu ya Mzanzibari mmoja aniambie kuhusiana na zao hili la mwani ambalo linalimwa katika bahari, miongoni mwa fursa ambayo inapatikana katika uchumi wa bluu. Tafurahi sana kuweza kujifunza ama kuweza kujua katika kipindi hiki cha Je Wajua kuhusiana na uchumi wa bluu, hasa fursa hii ambayo inapatikana kutokana na zao hili la mwani kama ambavyo Mr. Frank ameweza kutufahamisha hivyo.
Hizi bustani ambazo zinapatikana katika bahari ambazo zimekuwa kama ni vivutio, zinatengenezwa ama zinajiotea zenyewe kama ambavyo umesema ni za asili, zimetokea as a nature,
Hizi bustani ambazo nazizungumza ni za asili.
za asili?
Ya, ni bustani za asili. Ya. Kwa hiyo ili uzione lazima kuwe na vifaa maalum ambavyo vitakufanya wewe ufike huko na kuziona. Sasa teknolojia hiyo sasa hivi sisi kwa kwetu hapa bado haipo, kwa sababu lazima kuwe na vifaa ambavyo vinaweza vikawachukua hao watalii na kwenda huko chini ya bahari na kuona moja kwa moja. Na kuna aina nyingi za kwenda kuona.
Sawa sawa.
Kuna wengine huwa wanavaa vifaa vile kwa ajili ya kuzamia, ambao lazima na wewe ujue jinsi gani ya kuvitumia hivyo vifaa. Lakini kuna vifaa vingine ambavyo vinakukinga wewe moja kwa moja, unaenda kama chumba kama hichi, basi kinazamishwa huko chini, unaweza ukaona mandhari ya chini jinsi gani yalivyo.
Ilivyo.
Yeah.
Sawa, bado niko hapo hapa kwenye utalii kwa sababu ni miongoni mwa fursa ambazo Watanzania wengi wanataka kuzifahamu kuhusiana na uchumi wa bluu.
Ndio.
Ukiangalia, ni kurudisha tena kidogo, ukiangalia katika masuala mazima ya mbuga za wanyama, sisi tumekuwa tunao labda baadhi ya wanyama ambao wanapatikana kwetu tu, labda kwa mfano sehemu zingine hawapatikani.
Ndio.
Lakini je, ukija kwenye bahari sasa, kuna aina ya samaki ambao labda kwa sababu wewe ni mtaalamu wa majini huko, aina ya samaki ama species ambao wanapatikana katika bahari zetu kwingine hawapatikani, ambao wanaweza wakaonekana kama ni vivutio vikaweza kuvutia watalii kuja katika vyanzo vyetu vya bahari na kuweza kuangalia.
Sawa kabisa. Sisi tunao aina nyingi tu za samaki, nyingi tu ambazo ni kivutio kwa utalii. Kwa mfano ukienda Mafia pale kuna samaki mmoja anaitwa papapotwe.
Papapotwe.
Ni samaki mmoja mkubwa sana, lakini ni samaki ambayo hana madhara. Ni mkubwa mno kiasi kwamba mpaka
Anakuwa kama dolphin yule.
kama dolphin, lakini yeye ni mkubwa mkubwa.
Kubwa sana.
Ya. Na anapokaa yeye na samaki wengine wadogo wadogo wale wanakuja kula chakula, kwa sababu yeye amekuwa sasa kama kisiwa fulani hivi.
Kwa hiyo anaweza akaa kama kisiwa.
Yuko pale Mafia. Ya, yuko pale, kwa hiyo na samaki wengine wale wanakuja wanapata chakula kupitia kwake, kwa sababu yeye amekuwa kama nasema kama kisiwa, kwa sababu ni mkubwa na hana madhara. Kwa wavuvi walio wengi na kwa wenyeji wa Mafia watakubaliana na hicho kitu nachozungumza. Lakini ukiondoa hiyo, kuna samaki huyu mkubwa naweza kusema kupita wote, nyangumi.
Nyangumi.
Inasemekana kwamba hawa nyangumi huwa wanazaliwa katika pwani ya bahari yetu,
Pwani ya bahari yetu.
kwenye delta ya mto Ruvuma na bahari ya Hindi. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi gani kuna vitu vingine ambavyo kwingine havipatikani, lakini kwetu vinapatikana.
Havipatikani, vinapatikana kwetu.
Hususan tunapozungumzia nyangumi. Nyangumi ni samaki moja mkubwa sana ambaye anatoka huko anakuja kuzaa katika hiyo delta. Na kawaida samaki huwa wanazaliwa ufukweni au kwenye maji haba, aina tofauti tofauti za samaki. Wale wakishakuja kuzaa huku, kinachotokea wao wanarudi tena baharini, wanaacha wale watoto huku. Kwa hiyo kulingana na ule udogo wao wataanza kuishi maisha hayo ya maji haba. Kadiri wanavyokuwa ndivyo wanavyokwenda katika maji mengi, kwa sababu kuna samaki wengine wakubwa, mara nyingi utasikia labda nyangumi amepwewa.
Maji mengi.
Kupwewa ni ile hali ya kukaa katika maji haba ambayo mwisho wa siku yule samaki kulingana na ukubwa wake hawezi kuelea. Kwa hiyo anakaa kwenye nchi kavu, kule tunaita kupwewa.
Sawa sawa. Shikamoo.
Sasa aina hizo za samaki hapa tunao, lakini ukiondoa hiyo, hata samaki hawa wa chakula tunao wengi, hususani tuna. Mimi nilipata bahati ya kuwa katika chombo kimoja kilichokuwa kinafanya utafiti wa tuna.
Tuna ni samaki huyo.
Tuna ni samaki. Tulikuwa tunawafanyia utafiti wale tuna kujua wanakuwa baada ya muda gani, wanasafiri umbali gani na aina zake. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tulikuwa tunafanya utafiti wa kujua kwanza aina za zile tuna.
Sisi tulijikita sana kwenye aina tatu. Aina ya kwanza, kuna aina ya tuna wanaoitwa skipjack.
Skipjack.
Aina ya pili ni big eye. Na aina ya tatu ni yellowfin. Na katika utafiti ule ilionekana kwamba samaki hawa sana sana huwa wanazaliwa kwenye bahari yetu, hususan maeneo ya Kizimkazi huko. Kuna pango, kwa sababu samaki huwa wanazaliwa kwenye mapango, kwenye matumbawe. Kwa hiyo ikaonekana huko ndo wanapatikana kwa wingi sana.
Kwa wingi sana.
Na ulikuwa ni mradi ambao unafadhiliwa na shirika la chakula duniani. Ule mradi ulikuwa unaitwa Tuna Tag. Na hawa division yao ilikuwa pale Seychelles, kuna mji wao mkuu unaitwa Mahe. Hichi kisiwa cha Seychelles kinaendesha uchumi wake kupitia hiyo blue zone, kwa maana ya uchumi wa blue.
Uchumi wa blue ndo hiyo.
Yeah. Ukifika pale kuna kiwanda ambacho kinatengeneza minofu wa samaki, kinatengeneza chakula cha mifugo na samaki wengine kusafirishwa nje ya Seychelles.
Sawa.
Yeah.
Mimi binafsi niendelee kukushukuru sana Mr. Frank Benjamin kwa kuweza kutujuza hapa kuhusiana na uchumi wa blue.
Ndio.
Lakini sasa kuna Mtanzania ambaye yuko huko anatutazama.
Yeah.
Yeye hayuko karibu na vyanzo vya bahari, pengine haishi Pwani, hayuko Zanzibar, wala hayupo Dar es Salaam, wala hayupo mikoa yoyote ambayo labda kuna vyanzo vya maji ama vyanzo vya hivyo uchumi wa blue ama bahari na vyanzo vingine vya maji kama ambavyo tumesema.
Ndio.
Yeye ananufaika vipi na uchumi huu wa blue? Ananufaika vipi Mtanzania ambaye labda anapatikana mikoa kama vile Tabora huko ambako hamna chanzo chochote cha maji ambacho kinafahamika na ni kikubwa? Ananufaika vipi Mtanzania huyu wa kawaida?
Mimi nafikiri inategemea kwamba ni namna gani ya kunufaika. Maana anaweza kunufaika kwa kupata samaki kwa maana ya kitoweo, lakini vile vile anaweza kunufaika kwa kupata fursa za ajira zinazopatikana katika uchumi huo wa blue.
Samaki.
Kwa sababu fursa za ajira hazichagui huyu anakaa pwani au huyu anakaa bara.
Nakaa wapi?
Kwa hiyo kunufaika kwa mtu ambaye yuko mbali na bahari ni ajira pamoja na chakula.
Ajira pamoja na chakula.
Yeah.
Nadhani tuje hapo kwenye ajira.
Ndio.
Tumezungumza mwanzo tukaona fursa utalii, tukaona michezo, tukaona pia uvuvi. Uvuvi unaweza ukasimama kama ajira wenyewe, bila shaka unasimama hivyo, lakini ajira gani zingine ambazo zinazalishwa na blue economy?
Ajira nyingine zinazozalishwa na blue economy, nilizungumzia swala la uchimbaji wa mafuta na gesi, kitu ambacho ni uchumi mkubwa sana, na nafikiri serikali yetu, wananchi watakuwa mashahidi kwa jinsi gani inavyojitahidi kuwekeza katika uchumi au utafutaji wa mafuta na gesi hususan baharini.
Mafuta na gesi.
Utafiti unaendelea na inasemekana kwamba tuna hazina kubwa ya mafuta na gesi hususan baharini. Sasa uchumi huu huwa unazalisha ajira nyingi sana. Maana tunapozungumzia uchumi wa nchi pamoja na pato lile la taifa, lakini lazima tujikite vile vile kwenye uchumi wa mwananchi mmoja mmoja.
Sasa.
Na mwananchi mmoja mmoja anapata vipi uchumi? Ni kutokana na ajira.
Ajira.
Sasa tunapozungumzia huu uchumi, lazima tuangalie kwamba na mwananchi wa kawaida ni jinsi gani ananufaika na huo uchumi. Kunufaika kwake ni kupata hiyo ajira. Sasa ajira wananchi wanazipata vipi? Ni kutengeneza mazingira rafiki ili mwananchi apate hiyo ajira. Na ili mwananchi apate ajira katika uchumi huu ambao unakuja, tunaweza kusema ni wa kisasa, lazima mwananchi naye aandaliwe.
Kisasa zaidi.
Mara nyingi huwa tunaambiwa kuna mipango, serikali ina mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi.
Ya muda mfupi.
Sasa vyovyote itakavyokuwa, serikali inapopanga mipango yake ya muda mrefu na mfupi, basi hapa mwananchi naye asisahaulike, na yeye awekwe hivyo hivyo katika hiyo mipango, aidha ya muda mrefu au ya muda mfupi, katika kuzipata hizo fursa zinazopatikana katika huo uchumi unaokusudiwa.
Muda mfupi. Katika uchumi. Sawa sawa.
Kwa mfano, tunaweza tukazungumzia huu uchumi wa blue. Unaweza ukapita tu hivi, lakini mwananchi asinufaike na ule uchumi kwa maana ya kupata nini? Ajira, kwa sababu tu hajaandaliwa.
Maana tunapoleta huu uchumi wa kisasa lazima tuwaandae na hao watu wawepo kisasa kwa ajili ya kuzifikia hizo fursa za huo uchumi. Na ndio tunaweza kusema kwamba kuna manufaa au maslahi kwa wananchi katika huo uchumi ambao serikali unaenda kuifanya. Mfano, tunaweza tukaleta aina fulani za meli ambazo wananchi hawajajua jinsi gani wanavyoweza kuzifanya kazi katika hizo meli. Lakini kwa sababu serikali ishajua tayari kwamba tunaleta meli aina hii, basi lazima na wale wananchi waandaliwe kwenda kuzifanya kazi katika meli ya namna hiyo.
Na namna hizo.
Na kama kutakuwa na mipango ya muda mfupi, hilo nalo halikwepeki kuwatoa nje wananchi katika kuzipata hizo fursa, japo kwa huo mpango huo huo wa muda mfupi. Tunaweza tukawapata wale watu ambao tayari wako katika tasnia hiyo ya bahari, ambao tayari wenyewe wameshakuwa na experience na mazingira ya bahari, kwa sababu bahari sio nchi kavu. Na katika hili tunaweza tukafanya tofauti na mwisho wa siku tukakosa kuwapata wale watu stahiki katika fursa hiyo ya bahari.
Sawa sawa.
Kwa sababu unaweza ukamchukua mtu nchi kavu ukamuingiza baharini akashindwa kufanya kazi. Anaenda kule analewa, lakini anaenda kule wakati mwingine anatapika kutokana na ile hali ya hewa ya bahari, na mwisho wa siku akashindwa kufanya kazi.
Ile hali ya hewa bahari ya mchanganya. Fanya kazi.
Sasa kama kuna wawekezaji wa kigeni ambao wamekuja wao kwa ajili ya fursa za kibiashara, yeye hana muda wa kuangalia kwamba nyinyi hamwezi, kwa sababu tayari ameshakuja kuwekeza.
Hamwezi, naam.
Yeye anachofanya anaangalia wapi watu wanaopatikana kwa ajili ya kuja kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo anaweza akachukua nje ya wananchi wa hapa na kazi ikaendelea, na sisi tukakosa zile sifa za kufanya hiyo kazi kwa sababu tu hatujaandaliwa.
Sawa sawa. Kwa lazima tuwe na jicho la kipekee sana kuweza kuzitumia fursa ambazo zinazopatikana, lakini pia kama serikali kuweza kuandaa fursa kwa wananchi wake ama kwa watu wake kuweza kunufaika na blue economy ama uchumi wa blue ambao tumekuwa tukiuzungumzia hapa. Mwisho kabisa, wakati tunamalizia Mr. Frank, swali hili la sijui niliweke vipi, lakini ngoja nikuulize hivyo hivyo.
Ndio.
Wewe ni mwenyekiti wa mabaharia, unajua huko vijana wamekuwa wakilitumia neno hili pia tofauti.
Ndio.
Hebu tuambie neno hili baharia lina maana gani? Wewe ni mwenyekiti wa mabaharia. Huko mtaani kumekuwa kuna linafahamika kwa namna ambavyo vijana wanaitana wenyewe baharia, baharia, wamekuwa na maana yao ambayo wakimaanisha, lakini kuna mtu mwingine afahamu pengine neno baharia linatumikaje hasa katika masuala mazima ya hii blue economy ama uchumi wa blue, lakini katika masuala mazima ya bandari na vitu vingine kama hivyo.
Sawa, nashukuru. Unajua bwana, watu hususan vijana. Vijana wanaupenda sana ubaharia mno, na ndio
Ubaharia wenyewe unaouongelea wewe ama ubaharia wao ule wa mtaani?
yaani ubaharia ule na uongelea mimi, ila sasa wao wana utafsiri tofauti.
Tofauti. Sawa sawa.
Sasa baharia tafsiri yake ni mtu yoyote anaofanya kazi kwenye maji
Mtu anayefanya kazi kwenye maji ni baharia.
ni baharia.
Sawa sawa.
Na baharia ni barozi kwa sisi wenyewe mabaharia tunavyotambua, kwa sababu sisi tunasema meli ni nchi, na ndio sababu meli huwa inapeperusha flagi ya nchi husika pale hiyo meli iliposajiliwa.
Husika ndio. Sawa sawa.
Kama imesajiliwa Panama, itapeperusha flagi ya Panama.
Bendera ya Panama.
Kama inapeperusha bendera ya Tanzania, kwa maana imesajiliwa hapa, itapeperusha bendera ya Tanzania.
Bendera ya Tanzania.
Sasa tunaposema barozi, maana yake ni mwakilishi wa nchi husika.
Kwa nchi husika.
Sisi tunapokuwa melini, wakati mwingine katika meli tunakuwa mix crew, yani mchanganyiko wa mabaharia kutoka katika mataifa tofauti.
Sawa sawa.
Sasa kama Mtanzania yule ambaye yuko mle amechanganyika na mataifa mengine akawa na tabia mbovu, basi wale waliomo mle mataifa wengine watasema bwana, Watanzania tabia yao iko hivi hivi hivi.
Sawa sawa.
Lakini kama baharia wa mle ndani atakuwa na sifa nzuri, mchapakazi, msikivu, vile vile mataifa mengine watasema bwana, Watanzania wako hivi hivi hivi.
Na Tanzania wako vizuri.
Ndio huo ubalozi ambao unazungumza.
Tunaozungumza. Sawa sawa.
Lakini baharia ni mtu ambaye anaheshimika,
Kabisa.
kwa sababu unaposaini kwenye meli yoyote, unapofika katika nchi yoyote, kabla hujashuka, wakati labda umemaliza shughuli zako, umemaliza duty, Unataka kwenda zako shore. Meli kabla ya mtu yoyote kushuka au kuingia, lazima wanakuja watu wa afya wa nchi husika kuja kuikagua na kupitisha, baadaye operation nyingine ndo zianze, iwe offloading au loading.
Loading.
Lakini vile vile wanakuja na watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ambao ndani yake ndio hao tunazungumza migration, kuja kuangalia uhalali wa hao mabaharia waliomo ndani na utaifa wao.
Sawa sawa. Utaifa
Baadaye kuna kitu kinachoitwa shore pass ambayo inatolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi husika kwa ajili ya kukupa wewe utoke kwenda shore. Kwa hiyo huko ukifika shore huko wewe unafanya shopping, unafanya kila kitu kwa uhuru bila kuvunja sheria za nchi husika, lakini vile vile ukisaminiwa kwamba wewe ni mgeni wa hiyo nchi. Lakini baharia anapokuwa katika nchi fulani, kutokana na ile shore pass yake haina kizuizi cha kusema kwamba yeye asiende kokote, ili mradi tu azingatie sheria za nchi husika.
za nchi husika. Sawa,
Hana protocol ya kusema kwamba unapitishwa hapa, ukimaliza hapa basi. Kama utakwenda States basi utaingia mpaka ile States, kama inachanika utakwenda mpaka Chanika huko au Vingunguti huko.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mr.
Yeah.
Frank Benjamin, mwenyekiti huyo wa Jumuiya ya Mabaharia nchini Tanzania. Tumeweza kuzungumza hapa kuhusiana na uchumi wa blue ama blue economy. Tumeweza kustafidi kwa undani zaidi kuhusiana na uchumi huu wa blue. Tumepata kuona fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika uchumi huu wa blue. Kuna vitu vingi sana mtazamaji, naamini umepata kujua kuhusiana na uchumi wa blue. Kuna kilimo ambacho kinafanyika katika bahari, kilimo cha mwani. Watu wa Zanzibar nadhani watakuwa wanafahamu hilo zaidi. Lakini pia tumekuja fahamishwa kuna samaki huyu anaitwa Papa Potwe ambaye anapatikana katika visiwa vya huku kwetu pekee, hapatikani katika visiwa vingine. Miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vinaweza kuchangia pato katika uchumi wa blue. Tumeangalia uchumi wa blue wote kabisa kwa ujumla, lakini pia fursa mbalimbali ambazo zinapatikana ama zinasababishwa kutokana na uchumi wa blue. Tumepata kuweza kustafidi hapa katika Je Wajua, mtazamaji wa Africa TV. Kufikia hapa, mimi nimshukuru sana Mr. Frank Benjamin kwa kuwa nami katika kipindi changu leo Je Wajua. Naomba utakapopata nafasi wakati mwingine nitakapokuhitaji ukaribie tena katika studio zetu za Africa TV.
Nashukuru sana. Asante sana.
Sawa, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuweza kwenda hewani mtazamaji na kukiona kwenye runinga yako, jina langu ni Ali Mfaume. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.